Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lisilozaa na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, na watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo la ujumbe wetu linasema kaa ndani ya Yesu Kristo ili uweze kuzaa matunda. Kaa ndani ya Yesu Kristo ili uweze kuzaa matunda. Neno la Mungu linatuweka wazi ya kwamba Yesu Kristo amefananisha mtu mwongofu aliyeokoka kama tawi, yeye mwenye kuhubiri habari njema na yeye mwenye kuanzilisha habari njema anajifananisha kama mzabibu. Huwezi kuzaa matunda usipokuwa umejishikiza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na anaonyesha ya kwamba kama mkulima anavyoweza kupalilia mzabibu ukazaa matunda sana, au mzabibu unavyo mti wenye matunda unavyopaliliwa ili uendelee kuzaa sana, ndivyo anavyofananisha yeye Mkristo ambaye amejishikiza, ambaye yuko ndani ya Yesu, anavyopata thamani mbele za Mungu ikiwa amedhamiria kukaa ndani yake. Anaeleza ya kwamba Mungu atamheshimu, yaani babake, kwa kuwa yeye amejishikiza ndani ya Kristo kama mzabibu. Alafu kitakachotoka ndani yake ni nini? Ni kuzaa matunda. Sasa anafananisha jambo lingine, mti usio au tawi lisilozaa matunda, na alifananisha na nani? Anafananisha na mkulima anayepalilia mashamba yake, alafu akakutana na tawi ambalo halizaagi lenyewe, halizaagi. Lile tawi ukatwa, na likishakatwa unyauka na kupelekwa kuchomwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu anamaanisha kitu gani? Anamaanisha ulipookoka wewe ulikubali kuwa tawi katika mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikubali kuwa tawi katika huo mzabibu. Yeye mwenyewe akaja ndani yako akaweka kazi na unayopaswa kuifanya itakayokupa nafasi ya wewe kumzalia matunda, kwa sababu umekuwa tawi ndani yake. Yeye alikuja kufanya nini? Alikuja kutambulisha na kueleza ufalme wake. Sawa sawa. Na kueleza njia halisi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anakutuma na wewe ili uende kufanyika kuwa tawi. Tawi tukilipanda si linazaa na lenyewe mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Tawi la mzabibu tukilikata tukalipanda sehemu nyingine, na lenyewe sinageuka kuwa mzabibu, na lenyewe sinaanza kuzaa matunda, au linatoa matawi mengine ili lizae matunda. Kwa hiyo yeye yule ambaye yuko ndani ya Kristo, Yesu akiwa ndiye mzabibu wa kweli, na yule mwenye kujishikiza au mwenye kujishikiza katika huo mzabibu ambaye ndiye Kristo, naye anafanyika kuwa tawi litakalozaa matunda yatokanayo na mzabibu huo. Mzabibu ni Yesu, matawi ni kanisa.
Tunaenda sawa sawa? Matunda ni matokeo ya kazi ya kanisa ili kuvuta roho za watu zimwelekee Yesu, na ili wote wajapokuamini Yesu anapata faida. Sema amina. Haleluya. Labda niseme na wewe kitu kimoja. Tangu mwanadamu alipoasi, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, mwanadamu alipoasi, Mungu akamfukuza mbele ya uso wa Mungu, akamfukuza mbele zake. Ukisoma sura ya 11 utaona mwanadamu alipoona hana njia ya kumwelekea Mungu, akaanza kufikiria ni namna gani ambavyo ataweza kumwelekea Mungu ili awe karibu na Mungu. Kwa kuwa elimu ya ufunuo wa njia ya kumwendea Mungu ilikuwa mikononi mwa Mungu mwenyewe, mwanadamu akaamua kujenga mnara ambao ataenda yeye mwenyewe mpaka amkaribie Mungu. Sema amina. Huo mnara uliitwa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mnara, Mungu alipotazama akili ya mwanadamu anayoifanya, Mungu akashuka akawaambia hawa watu ni taifa moja, wako sehemu moja, wanaongea lugha moja, na kila walipangalo wao wanalifanya. Kwa hiyo nitawachafulia lugha yao. Sema haleluya. Sema amina. Nasema haleluya. Mungu alipowachafulia lugha yao, manake hakuna lugha yoyote iliyoweza kuwakusanya wanadamu. Hakuna njia iliyoonekana imwendee Mungu. Kwa hiyo Mungu aliporudi kumtafuta mwanadamu, yeye kwanza akajionyesha kama njia kweli na uzima wa milele. Yesu akafanyika kuwa njia ya kweli na ya uzima wa milele. Haleluya. Angalia kitu sasa ninachokuonyesha. Alipokwisha kuwachafulia lugha, wakatawanyika usoni pa nchi, kila mmoja akaiendea njia yake. Yesu anapokuja kutambulisha ufalme wa Mungu, kwanza anatambulisha njia, yeye kama njia ya kweli na ya uzima, lakini pia anawarudishia lugha itakayowaunganisha na kuwaleta pamoja. Tunaelewana? Hiyo lugha utaikuta katika Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Walikuwa sehemu moja, wote walikuwa sehemu moja. Ukaja upepo ukivuma ukaijaza ile nyumba, wote wakaanza kuongea kwa lugha, si ndio? Ndani ya hiyo lugha, sikiliza, kule Mungu alipowachafulia lugha, ukisoma vizuri Biblia inasema hawakuelewana tena. Na kwa kuwa hawakuelewana, wote wakatawanyika, kila mmoja kaenda usoni pa nchi. Lakini Kristo anaporudi akashuka kuwarudishia lugha. Waliponena, hata watu wa mataifa kule waliwasikia, kila mmoja kwa lugha yake. Haleluya! Anamaanisha kitu gani? Anamaanisha Babeli, mwanadamu alipoasi Mungu alimtawanya akamwondoa usoni pake. Lakini alipokusanyika siku ya Pentekoste akawapa lugha yao, manake analikusanya kanisa sehemu moja, liwe na lugha moja, ili wote waelekee katika njia moja ambayo ni Yesu Kristo. Sema haleluya. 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 Kwa hiyo kule kunena kwa lugha, sikiliza, ndiyo maana kila aliye na roho ndani yake, ukija kwangu ukaniambia habari za Yesu nitaelewa, kwa sababu lugha unayoitumia ndani mwangu yupo mfasiri anayeishi ndani yangu. Sijui unanielewa? Sasa sikiliza, ukisoma mahali pale Biblia inasema walikuwepo wa Kirene, walikuwepo wa kutoka Asia, walikuwepo wa kutoka kanda zote, lakini walipokuwa wale watu 120 wananena kwa lugha, Biblia inasema kila mmoja alisikia kwa lugha yake. Maana yake ujumbe ulioubeba wa Yesu Kristo utakapompelekea kila mwenye kuhitaji ataelewa, kwa sababu aliyemfasiri anakaa ndani yake. Ndiyo maana yeye akaileta lugha ya mbinguni ambaye kila aliye wa mbinguni hataielewa. Haleluya. Lakini kwa wale ambao bado wako Babeli hawawezi kuielewa. Ndiyo maana nasema wewe sasa ukafanyike kuwa tawi, ili waendee walio wa Babeli waje ndani wapate kuelewa hiyo lugha ambayo Yesu anaitaka. Tunaenda sawa sawa. Nalenga kusema kitu gani? Nalenga kusema uzae matunda. Yaani umeitwa wewe, umeitwa ndani ya kanisa ili usikae hivi. Bwana Yesu asifiwe. Usikae bila kazi. Niliwahi kufundisha siku moja hapa wakati nafundisha habari za ubatizo. Nikasema ubatizo wa aina tatu, lakini nilipoongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu nikasema ubatizo wa Roho Mtakatifu unakuja kwa kila aliamini. Ndani mwake anapewa kazi ya kufanya, ndio inaitwa karama. Sema amina.
Anapewa kazi ya kufanya ndani yake ili asikae bila kumletea Mungu matokeo ya wokovu wake, matokeo ya kuamini kwake. Anapewa karama ili wakati anaifanya hiyo karama, anaitumikia karama yake, anazaa matunda yanatokana na kile ambacho Mungu amekiweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hauko hapa kwa bahati mbaya. Umeitwa ndani ya kanisa la Mungu ili utoke nje ukawaambie wengine mambo uliyoyasikia. Ulikuwa mgonjwa, waambie nilikuwa mgonjwa, Yesu akaniponya na sasa nimepona, njooni mkamwone Yesu anayefanyaje. Sasa umewaleta wangapi wewe? Akija hapa anahesabu matunda ulionayo mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Hayo matunda ulionayo ni mangapi? Asubuhi nilikuwa nawaambia watu wa Mungu hapa, nikamwambia kuna watu wengine wanasema, mimi Mbaptist kweli. Nikamwambia neno hilo tu kuitwa Mbaptist ni fasiri ya uinjilisti. Neno lolote tu lenyewe latokana na uinjilisti, kwa sababu huwezi kuwa Mbaptist pasipo kuinjilisti. Yaani manake unaweza ukaokoka ukawa nyumbani kwa Bwana, Roho Mtakatifu akakupa kazi ya kufanya, ukasema mimi Bwana niko busy kanisa, niko busy kazini. Kwanza sina muda, biashara yangu inanichukulia. Yaani mimi nikitoka nikaenda kuhubiri, nani atakaa hapa? Anakuambia ina shida. Siku aonapo faida ya lile tawi haioni, ulikata na kulipeleka wapi? Motoni. Ni wapi katika maisha ya mwanadamu? Sema mwenyewe. Sema mwenyewe. Kwa hiyo kuhubiri ni lazima. Sema lazima. Kumtambulisha Yesu kwenye maisha yako ni raha. Kusema habari za Yesu ni raha. Kumzalia Mungu matunda ni nini? Nenda sasa ukamzalie Yesu matunda. Sema amina.